Sio salama tu, lakini kwa matokeo mazuri, na maana goli tatu sio mchezo. Lakini pia tunashukuru tumeanza vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, hatujapata matokeo toka tumeanza ligi kwenye uwanja wa nyumbani. Hilo nalo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Lingine vijana wamepata maagizo. Tumewafanyia kazi mapungufu wewe yaona, lakini kikubwa na ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo na tunaenda kukifanyia kazi ni kuanza kufungwa. Unapoanza kufungwa kwenye mechi za ligi kama namna hii inapunguza kidogo confidence kwa wachezaji. Kwa hiyo sio jambo zuri. Tumeliona na tutaenda kuifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, tuone nalo tunalipunguzaje. Nafikiri kama ulivyosema ni eneo muhimu. Na timu inajengwa na golikipa bora. Unaona, kwa sababu yeye ndio kwanza anaiangalia timu kwa jicho la tatu. Tumeona Mandanda ameanza toka ligi imeanza, amecheza mechi naye kwa uwezo wake, tumeona pale alipofikia. Amefanya makosa lakini ya kimchezo. Tumeona naye labda hebu tumjaribu golikipa mwingine tuone naye anatupa nini. Kwa sababu kulikuwa na kelele, sisi hatusikilizi washabiki wanasema nini, lakini sisi kama benchi la ufundi tunaangalia na sisi kwenye uwanja wa mazoezi kwamba imefika mahali sasa, hebu tumpe nafasi mtu mwingine naye tuone anatusaidiaje kwenye hilo. Na ndio maana ya kusajili wachezaji 30.
Okay.
Amesema hilo tumeliona na tutoka mechi ya EF tumeanza kulifanyia kazi. Utaangalia kwenye defensive kuna ingizo jipya. Tunalo Mganda Mahamudu ndio kwanza amefika naye tunamwangalia. Madereka alikuwa anacheza pale, imekuja ingizo jipya, tunaangalia combination yake yeye na Shemvuni itatusaidiaje. Kwa hiyo hatumjaribu mchezaji kwenye ligi, lakini tunaangalia ni defense gani itatusaidia huko tunakoelekea.
Umepata feedback Nini ameumia zaidi?
nzuri. Ilikuwa ni enka tu, mguu ulijikunja, lakini nafikiri mpaka kesho atakuwa anaendelea vizuri.